Yes, of course, karibu tena Costa TV na hapa leo naenda kukuletea habari nyeti nyeti za kimichezo. Uko na mimi Manuel Fanuel, ungana na mimi pasina shaka naenda kukuhabarisha leo kuhusiana na habari za kimichezo. Leo niko na nani? Unatamani kufahamu? Kabla hujafahamu niko na nani, basi nikwambie kuna wadhamini ambao wanatupa nguvu kweli kweli sisi Costa TV, si wengine ni Costa Magari. Unawapataje Costa Magari? Yap, unaweza ukawatafuta kwa namba zifuatazo: 0713 07 53, mwisho naandika 55. Nirudie tena kwa faida yako mtazamaji, 07 13 07 53 55, unawapata Costa Magari. Hawa ndio wadhamini wa kipindi chetu cha michezo asubuhi ya leo na siku ya leo. Tujiunge sasa nikuhabarishe nini hasa kinatakiwa kutokea na kipi hasa nimekuandalia katika ubao wangu wa michezo wa siku ya leo. E bwana, ubao wa siku ya leo wa michezo unasema lile penzi la ndoto baina ya Simba dhidi ya Awesu ALLY Awesu sasa limetimia, na agano zuri la ndoa ya miaka miwili baina yao na matazamio yao yalianza 2016 pale Arusha, wakati fundi Awesu Awesu akivuruga Mafia, akiwa anakipiga katika Mafia Hans Poppe kwa soka rojo rojo la masiara, alikuwa na soka fulani hivi akilipiga kila mtu anaenjoy namna hiyo. Awesu Awesu mtaalam kweli. Na hii nguvu yote inayopewa hapa na Costa Magari, acha nikupeleke katika, tuzingatie sasa ubora wa Awesu Awesu pamoja na maboresho yake. Awesu Awesu aboreshe nini ili aweze kuwa midfielder kweli kweli pale katika timu ya Simba Sports Club. Tuanze na mabora. Awesu ni passing machine, yani Awesu ana uwezo wa kupiga pasi na ikafika sehemu anayohitajika. Na Awesu ni mtaalamu wa kupiga pasi fupi fupi, anajua sana kupasia yule jamaa, iwe ni pasi ndefu au fupi, lakini ni hodari sana wa kupiga pasi fupi. Ana usahihi mkubwa wa kulinda mpira na kutazama usalama wa mpira kwanza. Hapeleki mpira eneo la mita, hapeleki mpira eneo la 50 kwa 50, bali eneo lenye asilimia nyingi zaidi za kubakisha mpira ama kubakisha mali mguuni mwake. Kucheza nafasi nyingi za kiungo, mchezeshaji, mshambuliaji au anaweza kutokea pembeni kama wing, mshambuliaji wa pembeni. Huyo ni Awesu Awesu. Awesu pia ubora wake mwingine, Awesu ni mzuri kucheza na wenzie hasa 1 1 2 na move za kwenda kwa haraka kwenye dynamic, hubadilika kulingana na mahitaji ya timu. Awesu ni ball carrier mzuri na mzuri tu, hivyo ataongeza kitu akiwa na Simba Sports Club katika eneo la ushambuliaji. Twende kwenye maboresho ya Awesu Awesu. Aboreshe nini ili mradi aweze kufiti katika eneo la kiungo ndani ya timu ya Simba Sports Club? Awesu aongeze usahihi wa kufunga mara kwa mara. Yeye si mwingi wa majaribio ya kupiga, ila ni mwingi alipo na timu yenye kupeleka nafasi kwa kutazamia madai ya namba. Ili akitaka apate namba basi aongeze walau awe anafunga mara kwa mara. Japo Awesu si mtu wa kupiga piga mishuti, lakini inabidi afanye jambo ili aweze kuwa anafunga ili abaki kwenye kikosi na kocha aweze kumwamini ili kumpa namba ya kucheza mara kwa mara. Awesu Awesu anatakiwa hawe na uhakika wa kukaba zaidi. Wakati timu inapoteza mpira anatakiwa awe na kaba. Mara nyingi alipokuwa Coastal Union pamoja na Azam alikuwa anacheza kama kifadha hivi. Yaani timu ikipoteza mali tunamtazamia na kwa kama Clatous Chota Chama na kwa si mtu wa kukaba. Anatumika sana akili, anatumia sana akili. Hivyo baadhi ya mechi zinahitaji nguvu sana. Kwa hiyo Awesu Awesu inabidi aongeze matumizi yake ya nguvu. Ni mtu wa kutumia akili. Kwa hiyo mara nyingi waga watu wanamfananisha sana na Clatous Chota Chama. Bila shaka mi sina doubt na kipaji kikubwa sana alichonacho Awesu Awesu, na imani ataisaidia sana Simba Sports Club huko mbele iendako. Mimi ni Emmanuel Fanuel. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kushare channel yetu ya Costa TV. Mungu akubariki sana na nakutakia siku njema na wakati mwema. We shabiki wa soka, shabiki wa Simba, Azam pamoja na Yanga. Mungu awabariki sana. Tukutane 8/8, siku ambayo litapigwa game kubwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Tuandikie leo hii Shabiki wa timu ya Yanga ama Simba ama shabiki wa mpira, kati ya Awesu Awesu na Chama wana utofauti gani?